Wenzangu, hongereni sana kwa kuchapa kazi na kujenga uchumi wa Tanzania. Pili, nimekuja kuungana nanyi siku hii ya leo kuwashukuru sana kwa uchaguzi tuliofanya tarehe 27 mwezi wa 11 kwa kutuchagulieni viongozi wa serikali za mitaa, vijiji na vitongoji watokanao na Chama cha Mapinduzi. Nimekuja kuwashukuru sana sana na kwa kutambua mchango wenu ulio mkubwa sana katika uchaguzi uliopita. Na mmekipatia Chama cha Mapinduzi kura za kishindo katika uchaguzi huo. Asanteni sana na nawapongeza sana. Tuendelee kuchagua viongozi watokanao na Chama cha Mapinduzi ili waweze kutuletea maendeleo makubwa kwenye taifa hili la kwetu la Tanzania. Jambo la nne, nimekuja kuwaomba kama vijana wenzangu, mwaka kesho sasa ni zamu yetu pia vijana. Ninyi na sisi sote ni vijana. Kwa hiyo tunawaomba mwaka kesho mshiriki kikamilifu kwenye uchaguzi mkuu. Maana yake ni kwamba mnazo nafasi za kugombea katika chama chochote, lakini chama cha CCM ndio nambari moja. Mshiriki kugombea ndani ya Chama cha Mapinduzi ili mkachaguliwe nanyi kuwa viongozi katika wilaya yetu na jimbo letu hili la Musoma Vijijini. Kwa hiyo niwaombe, tutakapoanza mchakato mwaka kesho, kwa kiasi kikubwa sisi tunasimamia maslahi ya vijana kwenye mkoa wetu. Tunaomba mshiriki kugombea ndani ya Chama cha Mapinduzi kuanzia wakati wa mchujo na hata wakati ambapo watakuwa wamepitishwa wagombea kwenye uchaguzi mkuu. Kwa hiyo kwa ngazi ya diwani, gombeeni, majina yenu yakija kule juu, sisi kazi yetu ni kusimamia vijana na kuhakikisha kwamba tunawapitisha mkawe viongozi wa kesho. Jambo lingine, ndugu vijana wenzangu, ni kuhimizana katika maisha tu ya kawaida kwamba tufanye kazi kwa bidii, tufanye kazi kwa nguvu zote, tufanye kazi kwa upendo, tufanye kazi kwa mashikamano. Hakuna kitu chochote kwenye taifa letu tunaweza tukapata tofauti na kufanya kazi kwa nguvu. Maana yake ni kwamba tuna changamoto nyingi kwenye dunia ambayo kuna vishawishi vingi sana, magonjwa mengi sana yanayoambukizwa na yasiyoambukizwa. Kwa hiyo ni kuwaomba ninyi vijana wenzangu, tujihadhari na matumizi mabaya ya madawa ya kulevya ambayo yanaondoa nguvu kazi nyingi za vijana katika taifa letu. Tujihadhari na utumizi mabaya ya pombe, mihadarati, bangi na mengineyo ambayo yanaondoa nguvu kazi ya taifa letu. Sisi ndo tutajenga kesho yetu ya Tanzania. Kwa hiyo tuungane pamoja, tusaidiane sisi, tupendeane ili tuweze kuondoa dhana ya ulevi, ya uvutaji bangi, ya mihadarati katika jamii yetu. Jambo la mwisho ni waombe, sisi ni vijana, tuna mikopo katika halmashauri yetu ya Musoma Vijijini ambayo inatokana na 4% ya mapato ya halmashauri. Kwa hiyo kwa kuungana nasi, kwa kuungana na vikundi vidogo vidogo, mnaweza mkatengeneza vikundi vidogo vidogo. Inawezekana bodaboda ni ya tajiri fulani, inawezekana bodaboda ni ya kwako, lakini tunategemea leo na kesho uwe na bodaboda yako, uwe na bodaboda mbili, uwe na bodaboda tatu. Hayo yote yanaweza kutimia endapo mkiungana wote ninyi kwa pamoja, mkatengeneza vikundi vidogo vidogo vikawawezesheni ninyi kwenda kupata fedha ambazo sasa hivi zimeachiliwa kwa ajili ya kupatia vijana wa ngazi zote nyingi tofauti na bodaboda. Kwenye wilaya yetu ya Musoma Vijijini tuna eneo kubwa la kilimo la Bugema, tuna uchimbaji mdogo mdogo wa dhahabu na tuna uvuvi kutokana na ziwa tulionalo. Kwa hiyo niwaombe tutumie fursa zinazopatikana kwenye wilaya yetu ya Musoma Vijijini. Mnaweza mkaunda vikundi vidogo vidogo, tukaenda kwenye uvuvi tukavua kwa vizimba. Mnaweza mkachimba dhahabu, mnaweza mkalima kilimo chochote ambacho mnaona kinaweza kuwa na tija kwenye taifa letu. Kwa hiyo niwaombe tuendelee kushikamana wote, tuungane na tusaidiane. Sina maneno mengi, na washukuru. Ni wakati mzuri wa kujitafakari kwa ajili ya uchaguzi Wa 2025 ni bandika bandua. Tukawatumikieni wananchi kwa uaminifu, kwa uadilifu, kwa mapendo na bila kupendelea. Tukatatueni changamoto za wananchi kwa kiasi ambacho kitatupa heshima Chama cha Mapinduzi. Maana yake ni kwamba mmetupatieni heshima kuchaguliweni, lakini tukawape heshima wananchi kwa kuwatumikia vizuri. Tusiwe sehemu ya migogoro, tusiwe sehemu ya migongano, tusiwe sehemu ya mitafaruku kwenye jamii yetu. Hasa sisi vijana tuliochaguliwa, twendeni tukawe suluhu ya matatizo kwenye jamii yetu. Niwaombe kwa unyenyekevu mkubwa, tukawatumikie wananchi kwa nguvu zote na kwa uwezo wote, ili waendelee kukiamini Chama cha Mapinduzi, ili waendelee kuiamini serikali yao. Kwa hiyo ndugu vijana wenzangu, na hata kwenye jumuiya nyingine na chama, niombe kwa uaminifu mkubwa, tusiende kupokea virushwa vidogo vidogo ambavyo vitatuharibia sote. Tusiende kuwakandamiza wananchi ambao itatuharibia sote. Twendeni tukawashike wananchi mkono, tuwavushe ili muweze kutuvusha sisi kwenye uchaguzi mkuu unaokuja. Jambo jingine, ndugu vijana wenzangu, nawashukuru sana kwa kujitokeza kwa wingi kugombea kwenye ngazi za ujumbe kwa zaidi ya 59% kama katibu alivyosema. Niwashukuru sana, maana sisi wajumbe wa baraza kuu tuliazimia kwenye baraza kuu kwamba tuwahamasishe vijana kugombea kwenye nafasi za uongozi ndani ya Chama cha Mapinduzi na kwenye dola, na mmejitokeza kwa wingi. Ni rai yangu tena kwenu, nendeni mkajitokeze mwaka kesho kwenye uchaguzi mkuu, mkachukue fomu za udiwani, na hata kama ukijipima ukaona unatosha huko, kachukue. Msiogope, tusiogope, maana sisi ndo taifa la leo na taifa la kesho. Katibu ameshasema kazi yake kama mjumbe wa kamati ya utekelezaji mwenzenu, kazi yake ni kuwateteeni vijana kama alivyowatetea kwenye ujumbe na kwenye vijiji wenyekiti, na kukuhakikisheni mnapita. Basi vivyo hivyo atafanya kwenye udiwani na sehemu nyingine. Niwaombe msiogope, tujitokeze kwenye zoezi la uchukuaji fomu mwaka kesho, tuchukue fomu kwa wingi na tugombee, na tuweze kuwashawishi wananchi watupigie kura, na tuweze kushinda sisi vijana na kuwa sehemu ya maamuzi kwenye dola na kwenye taifa letu la Tanzania.
Ule wa samaki, tulipotoka pale tukaingia tena kwenye bodaboda, alafu tukaingia kwa mamalishe. Lengo letu kubwa ni kuwasalimia na kuwashukuru kwa yale makubwa mlioyafanya kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Tumesema tusije tukaingia huku ndani kabla tujawaona watu ambao mahususi na wao walitupa nini? Kura. CCM oye! Kwa hiyo tumekuja kwenu, tuko nje ya muda. Hapa tulipo mnapotuona tulitakiwa tuwe Bunda saa 6:30. Kwa hiyo na wale kule saa hizi wameshaanza kupiga simu. Na tuna jinsi ambavyo tulipokuja kwenu ndivyo tunavyoenda kwao. Kwamba tunaanza na bodaboda, tunaingia kwa mamalishe, tunaingia kwenye wajasiriamali wadogo wadogo ambao ni makundi yale ya vijana, kisha tunaingia kwenye kikao cha ndani kama ninyi. Lengo ya kikao cha ndani hiki hatujaja na mambo mengi, na mjumbe wa baraza kuu tumekuja kutoa shukrani za dhati kwa ushindi mkubwa wa kishindo tulioupata ndani ya Chama cha Mapinduzi. Jipigieni makofi.
Sio hivyo tu, wenye viti wa vijiji, yani mabosi wenyewe wa hizo serikali, kati ya vijiji 66 tulivyoongoza, vijiji 40 wako chini ya umri wa miaka 45. Na zaidi sana waliokuwa viongozi wa jumuiya hii ngazi ya kata na wilaya, akiwemo aliyekuwa katibu wa hamasa na chipukizi wa wilaya hii, ni mwenyekiti wa kijiji hiki ulicho.
Wow.
Hebu wale wenye viti tu ili kusherehesha hotuba yangu wasimame, wale wenye viti wa vijiji waliotoka umoja wa vijana, hebu simameni.
Naitwa Efraim Nyamocha Fukanya, katibu Umoja wa Usafirishaji Suguti. Changamoto yetu kubwa, tuna changamoto ya banda la kupaki. Ndiyo, sisi kama vijana tunachangamkia hizo fursa kwa sababu tumeunda chama chetu na tayari kikundi chetu tuna katiba tumekamilisha, tuko kwenye utaratibu wa kuomba mikopo.
Angalau vijana wengi ambao tuko hapa, wengi wao wana pikipiki za deiwaka kwa matajiri wanawakilisha kila siku. Angalau tupate pikipiki za mkopo, mtu apige mkopo au analipa kila siku, mwisho wa siku apate pikipiki yake. Tunapata shida, tuko kwenye mti kama huu hapa, kipindi cha jua kali tunapata shida. Ndio hiyo changamoto yetu kubwa. Tulikuwa tunaomba tusaidiwe kwa hilo, angalau tupate bati 16, miti tunaweza tukatafuta sisi wenyewe. Asanteni sana.
Vijiji viwili tumekuja kusanyika hapa, na mimi naoitwa nani, naitwa Pascaline Moses, katibu wa wanawake kata Amani. Nina mwenyekiti wangu Ila Lwiti kata Amani. Nao hapa wazazi wetu ndio maana umetuona tuko kwenye sare ya chama.